Marekani inafanya mawasiliano ya moja kwa moja na waasi wa HTS ambao sasa wanadhibiti Syria baada ya kumwangusha Bashar al-Assad alikuwa rais wa taifa hilo. Na hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Antony Blinken ambaye ameeleza hayo. Hii ni mara ya kwanza Marekani kufanya mawasiliano ya moja kwa moja na kundi la Hayat Tahrir al-Sham ambalo Marekani kwa sasa bado inalitambua kama shirika la kigaidi. Blinken alikuwa akizungumza nchini Jordan baada ya mazungumzo na wawakilishi kutoka nchi kadhaa za Kiarabu, Uturuki na Ulaya kujadili mustakabali wa Syria. Maafisa walikubali kuunga mkono mchakato wa amani wa mpito nchini humo, huku waziri wa mambo ya nje wa Jordan akisema kuwa mataifa yenye nguvu ya kikanda hayataki kuona ikishuka katika machafuko. Amesema kwamba nchi za kimagharibi ambazo zimejaribu kuunga mkono katika machafuko yaliyoendelea katika Syria ni nchi ambazo hadi wakati huu zinatengeneza namna ya kutoondoa machafuko katika mataifa ya Mashariki ya Kati na kutengeneza kutoelewana baina ya raia katika mataifa hayo. Lakini tamko la pamoja lilitoa wito wa kuundwa kwa serikali itakayojumuisha Wasiria ambao ina sehemu ya haki za walio wachache na sio kuzingatia msingi wa makundi ya kigaidi. Mazungumzo ya ndani na nje ya Syria baada ya matukio ya msukosuko wa wiki za hivi karibuni yamekuwa ya kuanza utawala mpya ambao unawakilisha Wasiria wote. Katika mkutano wa Jordan, waziri wa mambo ya nje wa Iraq Fuad Hussein alielezea wasiwasi wake juu ya mustakabali wa Syria katika Mashariki ya Kati na kwingineko ulimwenguni. Hata hivyo, miongoni mwa mambo ambayo nchi za Kiarabu hazikukubaliana nazo ni pamoja na nchi za G7 kuitaka Syria kuongozwa kwa mifumo isiyokuwa ya kidini. G7 ilitoa tamko lake katika mkutano wao kwamba wakati huu hawahitaji kuiona Syria ikiongozwa katika mfumo wa dini ya Kiislamu, mfumo ambao wanadhani kwamba ndio uliosababisha machafuko ndani ya taifa hilo la Kiarabu la Syria baada ya utawala wa Bashar al-Assad, lakini pia ndio ambao umesababisha kuanguka kwa utawala wake. Hata hivyo, mataifa hayo bado yapo katika namna ya kuangalia ni jinsi gani wataweza kuhakikisha utawala wa Syria unatendeka wakati huu. Lakini pia hata kundi la HTS lenyewe limesema kwamba halitokubaliana na hilo kutoka katika kauli iliyotolewa na viongozi wa G7 kwamba nchi ya Syria iongozwe katika mifumo isiyokuwa ya Kiislamu. Basi tuendelee kuona wakati huu utawala wa Syria ukiwa katika kundi la HTS ambapo Waziri Mkuu Mohamed Al-Bashir ndiye kiongozi anayeongoza taifa hilo wakati huu kama waziri mkuu wa mpito, ambaye pia amesema kwamba miongoni mwa kazi muhimu atakazozifanya ni kutengeneza katiba ya taifa hilo. Tutaona katiba hiyo itazingatia mambo gani, lakini kimsingi kundi hilo la HTS limekataa kuiongoza Syria kwa misingi isiyokuwa ya Kiislamu. Lakini pia moja kati ya jambo kubwa linalotajwa ni juu ya kutokea kwa makundi zaidi, hasa makundi ya kidini ya Kiislamu ambayo inaweza yakatokea ikiwa Syria itaongozwa kwa kufuata mitindo ya uongozi ya kimagharibi. Basi mtazamaji, na pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia The World News.